Haribiwa katika mkasa wa moto ambao umeteketeza bweni katika shule ya upili ya wavulana ya Musingu, kaunti ya Kakamega. Chanzo cha moto huo ulioanza mwendo wa saa 2 asubuhi bado haijabainika, japo uchunguzi wa mwanzo umebainisha ulitokana na hitilafu ya nguvu za umeme. Hamna mwanafunzi aliyejeruhiwa katika mkasa huo na watahiniwa wote wa mtihani wa KCSE wako salama. Hili ni tukio la pili la mkasa wa moto kwenye shule hiyo kipindi cha miezi 2.
Shika brand wanakuchukua.
They managed to control the fire when they arrived, but now the fire has been put off. Good luck, we don't have any, there's no life involved. And I would like to assure that all is well. Others, we are going to account the properties of the students which were burned in the fire. We suspect it might have been caused by electric fault.
Months ago, a dormitory went up again, electrical fault. Today, a dormitory has gone up in fire, electrical fault. So we want this man to come. In fact, I'm appealing as a neighbor and a stakeholder in this school. I'm appealing to the security organs that the man should immediately be invited through an SMS, the contractor, to come and record a statement. It should be taken extremely seriously.
I want to assure the parents, wherever they are, that all our candidates are safe and on course. I want to congratulate them. They have done a credible job. Each and every one of them was running up and down. They're able to put off the fire within the shortest time possible.
Na mtazamaji, tutoke Kakamega sasa tuelekee Marsabit ambapo taharuki imetanda eneo la Shur, kaunti hiyo ya Marsabit, baada ya matukio mawili ya mashambulizi yaliyotokea leo asubuhi. Imebainika kuwa watu wawili, wote watoto wadogo, mmoja wa darasa la 8 na mwingine wa kidato cha 4, wanauguza majeraha baada ya kudungwa visu na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa polisi. Aidha, nyumba kadhaa zimeripotiwa kuteketezwa eneo la Gabra Scheme, eneo bunge la Saku.